Uislamu sio mbaya. Uislamu sio dini ya kigaidi. Hii dini sio ya kigaidi, ni dini ya Mwenyezi Mungu, ni dini ya haki kabisa. Al-Islam dini al-haq. Wako manabii walioua watu 2000, 1000 ndani ya Biblia. Kwa nini hawaitwi magaidi? Kwa nini Uislamu huitwa ni ugaidi? Na mimi sasa IPM nitafute upanga nichinje, si imeandikwa?
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Pastor Nick IPM. Karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri kinachoitwa Maswali na Majibu. Na leo nipo na mtu mzito, mtu mkubwa kabisa, mtumishi wa Mungu, Prophet IPM. Na leo tutakuwa na mada au swali ambalo naamini watu wengi wamekuwa wakijiuliza bila kupata majibu. Lakini leo kwa hekima na maarifa ambayo Mungu amempatia mtumishi wa Mungu Prophet IPM, naamini tunaenda kupata majibu. Na swali lenyewe ni kwamba kwa nini watu wengi wanafikiri Uislamu ni dini ya kigaidi? Prophet IPM, karibu kwanza sana.
Nashukuru sana Pastor Nick.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Nashukuru kwa kuweza kuhudhuria katika kipindi hiki kizuri cha maswali na majibu.
Amen.
Ambacho naamini kitakwenda kuleta mapinduzi makubwa na fikra tofauti katika jamii yetu na katika ulimwengu pia, kwa sababu tunafuatiliwa na watu wote ulimwenguni kote.
kabisa Amina.
Yeah.
Okay, twende moja kwa moja kwenye swali Prophet IPM. Kwa nini unafikiri watu wanahisi Uislamu ni dini ya kigaidi? Je, ni kweli Uislamu ni dini ya kigaidi?
Pastor Nick, ni swali gumu sana na nitakujibu kwa ushujaa, sababu kuna vitu kuvijibu inabidi uamue kuwa shujaa.
Amen.
Na nasema hivi kutokana na uhalisia wa ulimwengu uliopo sasa. Chuki ndio imekuwa maisha yetu na sio uhalisia, sio upendo. Kwa hiyo kuna vitu ili uvijibu ni lazima ukubali kulaumiwa ili uweze kuzungumza ukweli.
Okay.
Sasa tunaposema Uislamu ni dini ya kigaidi au sio dini ya kigaidi, kwangu mimi IPM siwezi kukubaliana na kitu kama hiko kwamba Uislamu ni dini ya kigaidi, kwa sababu mi naamini Uislamu sio dini ya kigaidi.
Okay.
Yes.
Sio dini ya kigaidi.
Sio dini ya kigaidi. Ni dini ambayo ni nzuri tu, ambayo wako watu mamilioni ya watu wanaifuata, wanaiamini. Kwa hiyo sio dini ya kigaidi.
Sio dini ya kigaidi.
Yes.
Sasa unafikiri kwa nini watu wanafikiria kwamba Uislamu ni dini ya kigaidi?
Kufikiria watu ni dini ya kigaidi, yako mambo mengi, lakini naweza nikazungumza mambo matatu ambayo yanapelekea watu kuona Uislamu ni dini ya kigaidi. Namba moja, ni dini yenye upinzani mkubwa sana duniani. Upinzani mkubwa. Kama hilo neno la kigaidi lililopachikwa ndio imetengenezwa chuki kwenye ulimwengu kuonesha hiyo dini ni ya kigaidi. Ni chuki imetengenezwa.
Okay.
Wako watu ambao wapo ndani ya dini ya Kiislamu ambao hawana knowledge ya kutosha, yani hawana elimu ya kutosha ya kueleza Uislamu vizuri, ambapo wanatumia jazba kutaka kufikisha ujumbe ama kujitetea ama kuonesha Uislamu ni mzuri kwa njia ambayo haiko sawa. Namba moja, Knowledge.
Ndio.
Knowledge ya hiyo dini. Unapotaka kumkosoa daktari ni lazima uwe umesoma alichokisoma daktari. Kwa hiyo uwezi ukaja tu ukamwambia daktari wewe sio daktari, wewe sio daktari bingwa. Kwa vigezo vipi? Ameshakwambia biology is the branch of science. Wewe unamwambia biology is not a branch of science, it's the branch of history. How?
Lazima uwe na hoja.
Lazima uwe na hoja. Kwa hiyo wako watu wanaotaka kuuzungumza Uislamu lakini hawana knowledge ya kutosha ya kuuzungumza Uislamu.
Okay.
Nitakupa point. Kwenye Uislamu kuna sura inazungumzia masuala ya kutoka katika njia ya Mwenyezi Mungu. Fi sabilillahi. Fi sabilillah. Yani kutoka katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Sura hii imechukuliwa tofauti. Imechukuliwa tofauti. Mwenyezi Mungu anazungumza juu ya hiyo sura kwamba watu watoke katika njia ya Mwenyezi Mungu waende wakapigane kwa ajili ya dini.
Yeah, okay.
Sijui umeelewa vizuri hivyo. Lakini Waislamu wao ambao hawana hiyo knowledge ya kutosha sasa wamechukua hiyo aya wanataka kuitumia leo 2023, 2024, 2025, 2000. Ni aya ambayo iko sawa, iko sahihi, lakini wakati wa hiyo aya kutumika ulishapita.
Yeah, that's very powerful. Yes.
Muislamu huyo akiichukua hiyo aya akataa kuitumia leo 2000, 2023, 24, 25, dunia haitomuelewa. Pastor Niki, kwani hamna Wakristo walikuwa wanaua watu?
Wapo.
Kitabu cha Wafalme, kwa nini kimeitwa kitabu cha Wafalme? Kuna mfalme asiyeua?
Hamna.
Acha bwana Pastor Niki bwana. Kuna nabii alichinja watu, Elia aliua watu wa kutosha.
Elia. Yeah.
Nabii aliyoangalia watu wamemcheka na upara akawalaani, dubu akatoka. Okay, ile ilikuwa ni miujiza, lakini wako manabii walioua watu 2000, 1000 ndani ya Biblia. Kwa nini hawaitwi magaidi? Kwa nini Uislamu huitwa ni ugaidi?
Ugaidi.
Kwa sababu Wakristo au Ukristo hauzitumii zile aya za vitabu, zipo ndani ya dini ya Kikristo, lakini zile aya hazitumiki kwa sababu wakati wa kutumika umekwisha pita.
Okay. That's powerful.
Leo hii mimi ni mchungaji, nikianza kuwaeleza waumini wangu kwamba Elia aliua na sisi basi tuue, si imeandikwa?
Alishusha moto.
Elia alishusha moto na mimi nishushe moto watu wafe, si imeandikwa? Elia alichinja manabii wa bahari, si ndio?
Yes.
Na mimi sasa IPM nitafute upanga nichinje, si imeandikwa?
Yeah.
Kwa hiyo issue sio kuandikwa, iliandikwa kwa nani, kwa wakati gani, iliwahusu akina nani. Kwa hiyo hawa Waislamu ambao hawana knowledge ya kutofautisha hii aya ilishuka kwa kusudi lipi, kwa wakati upi, kwa matumizi yapi, wanataka kuitumia hiyo aya leo, na hao ni wachache wasiokuwa na elimu ya kutosha. Ndo mtu kavaa bomu anaingia kwenye supermarket anajilipua. Lazima dunia itafanyaje? Itaona hii dini ni dini ya nini? Ya kigaidi.
Yeah.
Kumbe kuna mtu mmoja au watano wasiokuwa na elimu ya kutosha ya kueleza Uislamu vizuri. Hivi unanielewa lakini?
Nakuelewa vizuri Prophet, mimi nakuelewa.
Kwa hiyo katika vitabu vyote Qur'an wal Qur'anil Hakim ala siratul mustaqim, ndani ya Qur'ani ziko aya zinazoonesha watu wanapigana kwa ajili ya nini? Ya dini. Na kwenye Ukristo ziko aya zinazoonesha wafalme wakipigana kwa sababu ya dini. Kwa nini Ukristo uonekane sio ugaidi, Uislamu ndo uonekane ugaidi? Wakristo wameacha kuzitumia zile aya katika matendo ya mwili, wanazitumia katika matendo ya roho.
Yeah. Yeah.
Na hawa ambao ni baadhi yao wachache wasiokuwa na elimu ya Uislamu vizuri, kwa kutofautisha aya katika matumizi, wanataka kuzitumia aya zilizopita zifanye kazi leo.
Okay.
Mtafute shehe yoyo awa mashehe wakubwa, tafuta wanazuoni wa Kiislamu. Pastor Nick ukipata nafasi kakae nao. Mimi labda naweza kaonekana naongea sana. Katafute wanazuoni wa Kiislamu, wanazuoni waliosoma dini hiyo, alafu wakupe elimu juu ya utofauti wa hizo aya, watakwambia, utashangaa.
Yeah.
Uislamu sio mbaya, lakini wako watu wachache ambao hawana elimu ya kutosha, wanaupotosha, wanaupeleka hivi, wanaurudisha hivi, watu wanakuwa confused. Hiyo ni aina ya kwanza.
Yes.
Aina ya pili ni vijana wa Kiislamu wasiokuwa waaminifu, wanaotumia hizo aya za dini kuwanufaisha watu wasiokuwa Waislamu. Sijui umeelewa?
Unamaanisha nini ukisema hivyo, Prophet IPM?
Namaanisha kwamba kuna vijana wa Kiislamu ambao wana usaliti, labda nitumie neno, wanasaliti Uislamu.
Okay. Wanasaliti dini yao.
Yaani ni vijana, labda nitumie hivi, ni vibaka wa Kiislamu.
Okay.
Vijana, baadhi ya vijana vibaka, wavuta bange, wavuta madawa wa Kiislamu, wenye kuvaa kama Waislamu na ni Waislamu kabisa, wanaotumiwa na baadhi ya vikundi vya kigaidi kutekeleza matakwa yao kwa picha ya Uislamu.
Okay.
Hawajatumwa na Waislamu wala Uislamu haujawatuma, ila tamaa zao ndo zinazowapelekea kufanya hayo. Nini? Tamaa. Kwa hiyo wakifanya matukio hawaonekani wao wamefanya matukio, unaonekana Uislamu wote umefanya matukio, dini ya kigaidi.
Uislamu. That's very big, Prophet IPM. That's very big.
Sijui umeelewa.
Nimekuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo mimi IPM na sisemi haya kujipendekeza, sisemi haya kutaka kuonekana mwema, kwa sababu kuna vitu ukivizungumza mtu anahisi labda unajipendekeza, unatafuta kiki. No. Mimi niko very straight. Yaani mimi namshukuru Mungu kwa hilo. Yaani naongeaga ambacho kinatoka ndani ya roho yangu.
Okay.
Uislamu sio dini ya kigaidi. Lakini nani wa kusimama na kueleza Uislamu kwamba sio dini ya kigaidi? Kwa sababu kwamba sababu hii na hii, hii dini sio ya kigaidi, ni dini ya Mwenyezi Mungu, ni dini ya haki kabisa.
Dini ya haki kabisa.
Al-Islam dini al-haq. Nani sasa wa kusimama na kusema hilo? Ni jambo jingine na ni mada nyingine ndefu kabisa.
Kwa hiyo Prophet, kwa maana hiyo hawa watu ambao wanafikiria kwamba Uislamu ni dini ya kigaidi, wao wako sawa tu, kwa sababu kwa pointi yako ni kwamba wao wenyewe Waislamu hakuna hata mmoja ambaye anaweza akajitokeza na kuitetea au kuisemea kwamba dini yangu haiko hivyo, ila kuna watu ambao wanajipachika kwenye dini yangu kuja kufanya maafa au kufanya madhara ambao leo hii inapelekea watu waufikirie Uislamu ni dini ya kigaidi, sio?
Pastor Nicky, kuna jambo moja na muhimu kulielewa, kwamba dunia inataka kusikia, dunia inataka taarifa, na hizo taarifa ili uzipate, yani dunia iko hivi, ili wewe uaminike Pastor Nicky, ili uaminike ni lazima dunia ikutangaze. Viko vyombo vikikutangaza wewe, dunia nzima inaamini. Na viko vyombo haviwezi hata vikikutangaza vipi, hauwezi kuaminika kwa sababu havijulikani vilipo, havisikiki vilipo. Naongea kwa upana na kwa maslahi makubwa sana ya ukweli.
Naongea kwa nakuelewa.
Haya ni maslahi ya ukweli tu. Leo hii sitaki kutaja hivi vyombo vya habari kwa sababu katika masuala ya media sio jambo zuri kutaja vyombo, lakini wanaonifuatilia wanaelewa.
Yes. Yeah. It's not a good thing. Kabisa. Kabisa kabisa. Prophet, samani hapo hapo. Kwa maana hivyo vyombo pia kwa upande wa pili vikiamua pia kukuchafua.
Yani sasa hapo nafikiri unatumia sasa ile knowledge ya kutosha sasa ya heaven knowledge. Vina kazi mbili.
Kazi mbili.
Vikusafishe au vikuchafue.
Ehe. Mm.
Wanavyo wao hivyo vyombo, sio wewe. Ndio bana hata mimi ninavyozungumza kwamba Uislamu sio dini ya kigaidi, kuna mtu anaweza akanishangaa kwamba sio dini ya kigaidi kivipi?
Ehe. Mhm.
Lakini mimi nakupa fakti, amini usiamini.
Mhm. Mhm.
Biblia wako sehemu wachungaji wamefanyaje? Manabii wamefanyaje? Wameua watu.
Mhm.
Na kwenye Korani pia watu wamefanyaje? Wameuawa. Lakini je, tunatakiwa tutumie hayo maandiko leo?
Ndio, hilo ndio swali la msingi kabisa.
Sijui umeelewa vizuri?
Mhm.
Kwa sababu kumbe wote ni magaidi sasa basi. Watu wamefanya ugaidi. Ndani ya Biblia watu wamefanya ugaidi. Kama tunazungumzia ugaidi, ugaidi si kuwa watu wasiokuwa na hatia.
Kuua, ni kuua, yes.
Si ndio? Basi kote wamefanya. Kwa nini iwe Islam peke yake ndo magaidi na huku yameandikwa? Kwa nini?
Ndugu mtazamaji, naamini unapata kitu na unajifunza kitu. Yes, Prophet IPM, tuambie ni kwa nini sasa inakuwa hivi.
Nimejaribu kuzungumza hapa juu ya swala la information, taarifa, habari.
Mhm. Mm. Mm.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kwanza
Mm.
anaitwa hayati Julius Kambarage Nyerere.
Mm.
Huyu Nyerere, Julius Kambarage Nyerere, ni rais wa kwanza wa Tanzania.
Mm.
Propaganda au chombo kikubwa duniani kinaweza kikalazimisha rais wa kwanza wa Tanzania, wakasema sio Nyerere, wakasema yuko rais aliwahi kutokea, lakini kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kifamilia, Tanzania ikamficha.
Mm. Mhm.
Hilo swala likipigiwa kelele na vyombo fulani duniani vikubwa, linaaminika.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa mimi huwa na siku moja shehe mmoja nilikuwa nazungumza naye, aliniuliza swali, bwana, sisi tunaonewa na nini, unajua nikamwambia nyie mna chombo gani cha kuwazungumzia?
Mhm. Mm.
Sijui umeelewa vizuri.
Mhm.
Chombo gani cha kuwazungumzia? Kwamba leo hii chombo fulani kikizungumza kijana wa Kiislamu ametaka kulipua ndege, dunia inaamini haiamini?
Mhm. Hainaamini.
Inaamini.
Yes.
Kwa nini inaamini?
Kwa sababu imesikia taarifa.
Imesikia taarifa kwenye chombo kikubwa duniani.
Yes.
Kwa nini Waislamu wanakuwa wafanye sasa? Sio kulalamika, na wao watafute chombo chao kikubwa duniani cha kusema ile habari ni ya uongo, habari ya kweli ni hii.
Mhm. Exactly. Yeah, that's powerful.
Uislamu sio ugaidi, Uislamu ni dini ya haki kwa fakti ya 1, 2, 3.
Mhm. Mm.
Sio, unaelewa vizuri?
Nakuelewa, nakuelewa Prophet.
Yaani wewe ukiniambia bidhaa yangu ni ya uongo, lazima unipe sababu ni ya uongo kivipi?
Mhm. Mhm. Nipe sababu.
Nipe sababu. Lakini mimi natumia fedha kuitangaza bidhaa yangu, lazima Watanzania wataielewa bidhaa yangu kwa sababu natumia chombo kuwafikishia habari Watanzania.
Mm. Mm.
Wewe una chombo gani cha kuifikishia habari dunia kwamba Uislamu sio dini ya kigaidi, ni dini ya haki, lakini wako watu wanaoingia ndani kuichafua dini hii.
Mhm. Ni dini ya haki. Mhm.
Haya siyasemi kujipendekeza, siyasemi kutetea, siyasemi kwa lolote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huu ndio ukweli uliopo.
Kabisa.
Tuheshimu dini za watu, tuheshimu dini za watu.
Mhm.
Na hapa Pastor Nick, because of time, sisi ni Wakristo, wewe ni pastor, mimi ni prophet.
Mhm.
Maandiko anasema kitabu cha Waibrania 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Mhm. Kabisa. Sasa Prophet IPM, kwa maelezo yako mimi nimekuelewa vizuri. Sasa unafikiri ni kitu gani kifanyike au kitu gani Waislamu wafanye ili dini yao isionekane ni dini ya kigaidi? Wewe kama mtumishi wa Mungu.
Kitu cha kwanza cha kufanya
Mm.
ni kuwa na chombo,
Okay.
ni kuwa na chombo cha habari kikubwa duniani.
Chombo. Mhm.
Waislamu wana hela, wanazo fedha, Mungu amewabariki.
Mm.
Watafute chombo kikubwa duniani kwamba kikisema hiko kimesema, yani kama jinsi ambavyo ukisikia let's say Egan TV, si ndio?
Mm, yeah.
Imezungumza, au chombo chochote cha habari duniani kimezungumza, watu wote wanasema mpaka amerushwa, imerushwa katika chombo fulani.
Yes.
Yani kila mmoja anakuwa anategemea kwamba iko chombo akisemi uongo ni halali.
Mm. Mhm. Yes.
Sasa wao watafute chombo kikubwa kinachoaminika kama jinsi inavyoheshimika Maka.
Mhm. Yeah. Yeah.
Simuona Maka inavyoheshimika.
Mhm.
Sasa kuwe kuna chombo kikubwa kwamba hiki chombo cha Kiislamu duniani kikisema iko kimesema.
Mhm.
Hapo wanaletwa watu wenye elimu sasa kuupambanua Uislamu vizuri. Naamini dunia itaelewa, kwa sababu usiuseme Uislamu ni ugaidi kabla ya kusoma.
Mhm. Mhm.
Unafikiri kwa nini baadhi hata wachungaji wenzangu hawanielewi, si ndio?
Mm.
Kwa nini wananipiga vita, wananipiga mawe?
Mm. Mm.
Kwa sababu kuzungumza haya pia kwangu mimi ni kuriski. Unajua Pastor Nick?
Kabisa. Kabisa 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 kabisa.
Hii mada ngumu sana hii.
Yes, yes, yes.
Sijui kwa nini umeileta, lakini Mungu ananisaidia. Ni mada ngumu sana Mungu ananipigania tu kwa sababu simama tu katika ukweli.
Naamini Mungu atakupigania. Yes, yes. Yeah. Na pia naamini baba hapa unaifanya kazi ile ambayo mtumishi wa Mungu amepewa. Mtumishi wa Mungu yupo kwa ajili ya kuleta amani, sio kuleta uhasama. Na dini ipo kwa ajili ya kuleta amani, sio kuleta uhasama.
Sasa hapo Pastor Nick tu umezungumza dini kuleta amani.
Yes.
Dini ya Kiislamu inawaongoza watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Dini ya Kiislamu inawaongoza watu wawe na amani.
Mhm.
Dini ya Kiislamu inawaongoza watu wakaswali, wampende Mungu, waache yote Mwenyezi Mungu aliyoyakataza, wafuate Mwenyezi Mungu aliyoyaamrisha mema.
Mm. Mm.
Sasa unasemaje hiyo dini haifai? Unasemaje ni dini ya kigaidi?
Mhm.
Kama watu wana sababu dini nzuri ni dini inayowaongoza watu kwa Mungu.
Mhm.
Watu waache mabaya, waache kuua, waache ufirauni, waache ubakaji, waache maasi, wamfate Mwenyezi Mungu. Ugaidi unatoka wapi?
Mhm.
La, narudi pale pale, wako watu waliopandikizwa ndani na wako pia watu wengine wanaotumiwa ndani ya dini ya Kiislamu.
Mm.
Sasa hilo pana hilo. Hao watu wanaotumiwa ndani ya dini ya Kiislamu wengine ni mabilionea.
Okay. Sasa Prophet, kama kuna watu ambao wako ndani ya Uislamu na pia wanatumiwa, hiyo ni nini? Ni uelewa? Hawajauelewa Uislamu kiundani au wanafanya kwa lengo lipi?
Msaliti wa Muislamu ni Muislamu. Nabii nikuulize swali, kwa nini Mpalestina anauawa alafu Misri amfungulii mlango?
Mm. Na kati ni pua na mdomo kabisa wale.
Kwa nini?
Mhm.
Kwa nini Yemen afungui mlango? Sababu nchi zote ziko pale. Kwa nini wasiende pale?
Mm.
Kwa nini hawaingii?
Ndugu wale.
Ndugu wale. Al-Islam kun Islam, Muislam ndugu yake Muislam.
Mhm. Mm.
Kwa nini Misri afungui geti, watoto waingizwe ndani watibiwe, wamevunjika miguu wengine? Kwa nini?
Mm. Mm.
Zamani ilikuwa Muislamu ndugu yake Muislamu, siku hizi Muislamu adui yake Muislamu.
Mm, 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 mm.
Aliyemuua Yesu ni Mkristo.
Mm. Mm.
Sawa Pastor Niki?
Kabisa kabisa kabisa.
Aliyemuua Yesu ni Mkristo. Ndio maana akawaambia nilikuwa nanyi siku zote hekaluni.
Mhm.
Nilikuwa nanyi siku zote hekaluni, hamkunitia nguvuni. Maana yake nini? Kumbe ni watu wa hekalu.
Mhm.
Watu wa hekalu ni watu gani sasa?
Mm.
Unaona? Ni watu wa neno, ni watu wa Sabato hao.
Mm. Wameishiba dini.
Wameishiba dini, wako naye kila siku.
Eh.
Kumbe wanamuinda wamuue. Kwa hiyo kumbe Yesu hakuuawa na watu wengine, Yesu aliuawa na watu wake.
Mhm.
Kama nilikuwa nanyi siku zote hekaluni, hamkunitia nguvuni. Walipokuwa wanakwenda kumkamata sasa ili wa shuruba za msalaba zikamilike, aliwaambia nilikuwa, kwa sababu walikuja watu wanaowajua.
Mm. Mm.
Yaani walikuja Mafarisayo, Masadukayo, walimu wa sheria walikuja, akawaangalia, si watu wa kanisa.
Mhm.
Akaambia nilikuwa nanyi siku zote, siku zote, sio wiki moja, nilikuwa nanyi siku zote hekaluni, hamkunitia nguvuni.
Mm.
Lakini huu ni wakati wa Ibilisi.
Mm.
Kwa hiyo adui wa Muislamu ni Muislamu na adui wa Mkristo ni Mkristo.
Mhm.
Adui wa nyumbani mwako ni ndugu yako.
Kabisa kabisa. Kwa maana hiyo, hizi dini zinahamasisha amani, lakini kuna watu ambao wana unafiki ndani ya dini.
Ndio maana kwenye Uislamu kuna aya inaitwa idha jaka almunafikuna, ni aya ya wanafiki hiyo ndani ya Uislamu. Yaani kuna sura kabisa, yani hiyo sura inazungumzia watu wanafiki tu.
Mhm.
Wanafiki tu. Inazungumzia watu wanafiki. Wanafiki wanaosema ni Waislamu, wanafiki wanaosema wanamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala tabaraka wa ta'ala yala jalal wal ikram, lakini hawayafuati Mwenyezi Mungu aliyoyasema.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini wako wanajiita Waislamu, lakini hawafuati mambo ya Uislamu.
Mm. Na msikitini wanaenda kama kawaida.
Yaani wanafuata kila kitu, lakini mioyo yao haipo, iko hivi.
Okay, okay.
Huku kwenye Biblia tunasema usiwe vuguvugu, usiwe moto.
Mhm, bwana, wewe kama mtumishi wa Mungu, naamini kwa hekima ambazo Mungu amekupatia.
Yes.
Sasa naamini mtu akifanya jambo ambalo halimpendezi Mwenyezi Mungu na akawa anajificha kwenye kivuli cha dini, naamini yapo madhara makubwa tu. Sasa baba, unawaambia nini au unawashauri kitu gani? Kwa Kwa sababu naamini tupo hapa kuyaongea haya kwa ajili ya kujenga, sio kwa ajili ya kubomoa au kumuonyesha mtu fulani ni bora kuliko mtu mwingine. Sasa wafanye kitu gani au unawashauri nini?
Pastor Nick, mimi ninachokiamini kitu kimoja.
Yes.
Hizi dini zimekuja kwa ajili ya kutushepu tumpende Mungu.
Mhm. Mm.
Dini zimekuja kutushepu tuache tabia zisizofaa, tufanye tabia zinazofaa.
Mm. Mm. Mm.
Kila mmoja iheshimu dini ya mwenzie, kila mmoja akae upande wake.
Mhm. Mhm.
Unaelewa vizuri? Na sio lazima, ila sisi ni viongozi tunawahamasisha wanaotufuata, wanaotuamini.
Mhm. Mhm.
Hata mimi nimekuwa mmoja wapo kutopandikiza chuki.
Yes, yes.
Dini zimekuja vizuri, lakini waliozipokea dini wameleta mambo yao mengine ndani ya dini. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa, nimekuelewa Prophet, nimekuelewa.
Yaani kuna kitu kinaitwa fasihi simulizi, alafu kuna fasihi andishi.
Mhm. Mm.
Fasihi andishi haina uwezo wa kuexplain.
Mhm.
Fasihi simulizi unaweza ukaongeza chumvi.
Yes.
Yaani kitu kilichoandikwa, baba na mama watakuja nyumbani.
Eh.
Nukta. Imeisha hivyo hivyo.
Hapo hapo.
Hiyo ni fasihi sasa. Nafikiri umepita huko unanielewa.
Hiyo ni andishi.
Andishi hiyo.
Eh.
Lakini fasihi simulizi. Alipokuja baba na mama wakaacha mlango wazi.
Lazima uongeze vitu.
Unaona bwana? Kwa hiyo lazima kuna vitu fulani vinaongezeka.
Yes, yes.
Kwa hiyo dini zimekuja kutushepu twende mbinguni, tutende matendo mema, tupendane, tusichukiane.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini waliozipokea dini baadhi yao, sio wote, baadhi yao
Yeah. Mm.
wamekuja kupandikiza chuki baina ya watu na watu.
Mhm.
Kama hivyo Uislamu unachukiwa, unaitwa ni ugaidi. Kwa nini uite Uislamu ni ugaidi? Imepandikizwa chuki ndani ya Uislamu.
Mhm.
Unaelewa vizuri?
Mhm.
Ikatumika nguvu kubwa kutangaza hilo tangazo la ugaidi ndani ya Uislamu kwa vyombo vikubwa duniani na ukaaminika. Kwa hiyo ili turudie Uislamu kuutangaza kwamba sio dini ya kigaidi, inabidi kipatikane chombo kingine kikubwa duniani cha kukanusha kwamba Uislamu sio dini ya kigaidi.
Mm.
Nani atafanya hivyo kama sio Muislamu? Unataka nifanye mimi mchungaji? Haya yenyewe nasema ni sacrifice. Muislamu asiyejitambua ndo ataacha kuniombea dua mimi.
Kabisa, kabisa, kabisa. Okay, Prophet IPM. Naona kila ukiongea ukigusa unagusia kuhusu vyombo vya habari.
Yes.
Na kii naona unapita kwenye mafumbo sana kidogo.
Mafumbo lazima Nick.
Okay, okay. Je, unamaanisha kwamba katika hivi vyombo vya habari kuna watu ambao wamepandikizwa sumu ya udini? Kwa sababu vyombo vya habari vinatakiwa vitangaze habari vikiwa vina balance, sio kuchafua dini fulani au kumchafua mtu fulani, vitengeneze haki. Sasa kwa nini vinauchafua Uislamu?
Hivi vyombo vya habari vina udini ndani yake.
Okay.
Kwa sababu hivi vyombo vya habari vina udini ndani yake, hakuna udini unaweza kusafisha udini wa dini nyingine. Kwa hiyo ni vyombo vya habari vikubwa duniani vyenye udini ndani vinavyoegemea upande mmoja na kuchafua upande mwingine.
How?
How?
Yes.
Atakayebariki Israeli amebarikiwa na atakayelaani Israeli amelaaniwa. Ndio maana mtoto mdogo yuko Palestina amevunjika miguu, utumbo umetoka, hakuna mtu anayesema Mungu wangu.
Amelaaniwa.
Kwa hiyo dini yako wewe ina ugumu kwenye moyo, hata kwa malaika aliyekanyagwa na nini? Aliyekanyagwa na kifusi.
Mm.
Niona clip moja ya mtoto mdogo kakanyagwa na kifusi kwenye miguu, kabakia tu kiwiliwili huku juu, yuko hivi anakalia mpaka kachoka kaa hivi.
Mm.
Je, kwa nini Mkristo akipita pale asione kwamba why kitu kama hiki kinafanyika kwa mtoto mdogo kama huyu? Sio kwa sababu ni mtoto wa Kipalestina, bali kwa sababu ni mwanadamu aliyeumbwa na Mungu.
Mm-hmm. Mwanadamu. Ni mwanadamu tu.
Kwa sababu kila dini imepandikiza chuki ya kuchukia dini nyingine, kwa hakuna upendo tena.
Kwa watu wanazipenda dini badala ya kupendana watu wao kama wao.
Watu wanazipenda, yani wako tayari wewe ufanyiwe chochote kibaya, lakini dini iwe salama.
Sasa dini msaada wake unakuwa ni nini kama
Waliozipokea wametuletea shida. Ndio maana mimi kuuzungumza Uislamu leo naonekana kama pandikizi, kama nimetumwa, kama sijitambui, kama sijielewi, au na character za au na kitu na kitafuta au kiki whatever.
Mhm. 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 Kuna kitu fulani unakitafuta? Mhm, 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 mhm.
Kumbe mimi nimetoka nje ya box. Niko nje ya box.
Mhm.
Hata wewe Nick naamini uko nje ya box.
Oh, exactly. Niko nje ya box.
Lazima ili uishi upendo lazima utoke nje ya box. Mwanadamu mwenzangu huyu, kwa nini mchukie? Maandiko yanakuambiaje wewe kwenye Biblia yako? Kwa nini umchukie Muislamu?
Yeye ananichukia, ni yeye anakuchukia. Hajapata labda uelewa au kiongozi wa kumfundisha labda namna Uislamu ni upendo, Uislamu ni ukarimu. Hasa labda hajaelewa hayo. Wewe si umefundishwa na mchungaji wako? IPM anakufundisha Waebrania 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na walokole peke yake, na Wakatoliki peke yake, na Wapentekoste, aya, na Waluteri basi.
Yeah. Hapana, hiyo sio Biblia. Hiyo sio Biblia. Hiyo sio Biblia. Hiyo sio Biblia baba.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na nini?
Na watu wote.
Waislamu ni watu au sio watu?
Watu pia.
Watu Mungu hajakuwekea mpaka wa kuwapenda hawa ukawachukia hawa.
Wote. Mungu akubariki sana Prophet IPM. Ndugu mtazamaji, naamini umepata kitu na umejifunza kitu kikubwa sana.
Nashukuru sana.
Basi mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Usisahau kusubscribe IPM TV ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itakuwa inaruka kutoka hapa. Mungu akubariki sana. Till next time.